Naitwa Isaac Stumailadi na hii ni Moz Public TV, na leo tuko naye hapa mmoja kati ya makomedi wa hapa nyumbani, ni mmoja kati ya watu ambao wanafanya vizuri. Tuko naye hapa Dingo, na kwenye kazi yake kabisa anafanya vitu vizuri, na leo tumeona hapa kama mme ama bwana harusi hapa. Ngoja tupige naye story, ilikuwaje mpaka kaja kufanya vitu kama hivi, au ni kweli kabisa Dingo ameoa ama vipi? Braza, mambo vipi?
Salama sana.
Inakuwaje?
Kwa kweli nimeweza kumshukuru Mungu, mimi nimeoa. Kwa siku ya leo mimi nimeoa. Sasa hivi niko na mke mtarajiwa. Nimeamua kuoa.
Na watu wanasemaga Dingo labda ulikuwa hujaoaga ama ndo umeoa mke mwingine?
Hivyo naona ndio mara yangu ya kwanza mimi kuchumbia na kuunga harusi kwa siku ya leo hivi. Kwa jina mimi naitwa Dingo, jina lile ambalo linajulikana. Kwa jina lingine naitwa Paulo Laurent.
Paulo Laurent. Ndio. Na labda ndoa ya leo sasa, mlifanya miaka mingapi kwenye mahusiano na huyu ambaye mmefanya naye ndoa leo?
Tumeweza kufanya miaka 4 mpaka leo nikaona sasa niweze kuoa na nifunge harusi.
Vizuri sana mpenzi mtazamaji wa Moz Public TV, kama ndo unakatiza katiza mara ya kwanza kwenye channel yetu ya Moz Public TV, usisahau kusubscribe channel yetu. Na leo tuko naye hapa Dingo, tunaendelea kupiga naye story kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Amekuambia kwamba ameoa na kama unavyoona hapa ni maandalizi tu na hali yoyote hii inaonyesha kwamba Dingo ameoa. Ngoja tuendelee kupiga naye story. Na labda mke wako labda anaitwa nani na vitu kama hivyo.
Mke wangu anaitwa Eliza, ndio mke wangu ambaye mimi natarajia kuoa kwa siku ya leo na tufunge naye harusi kwa siku ya leo.
Na labda hii harusi yenu unaona itadumu kwenu?
Kudumu kwa harusi ni Mungu mwenyewe awape baraka, kwa sababu kuna zingine ndoa ambao hazidumu, lakini mimi namshukuru Mungu itadumu tu. Kwa siku ya leo itadumu, na jinsi tutakavyoendelea kuishi kama vile kupanga mipango yetu sasa.
Vizuri sana. Na unafikiri labda mipango yenu mtarajia kuzaa watoto wangapi na vitu kama hivyo?
Mimi kama mimi nampa tu Mungu nguvu, anipe nguvu. Mimi nataka nizae kama mzungu. Unajua wazungu hawazaa watoto wawili tu. Sasa hao watu wanware kama hao watu weusi weusi wanazaa watoto 10 na ndio maana wanakosa budget. Mimi Mungu akinipa hata wawili namshukuru Mungu. Sio kuzazaa sana, maana unajua ukizaa sana tena ni vurugo kwenye watoto. Ni lazima uzae wawili maana uweze kuwatozelesha vizuri vizuri sana.
Labda unaongelea zile mila ambazo zinasema za Kibembe kwamba kuzaa watoto wengi ndo mali. Wewe kwako inakuwaje hii?
Najua watu wengi sana wanategemea watoto wa kike njo kama vile uchumi, lakini mimi siwezi tegemea watoto wa kike njo uchumi. Mimi nategemea tu Mungu anipe wawili kwa sababu niweze kuwezesha watoto vizuri sana. Kwa sababu unajua mambo mengine ukiendaenda parapara na watoto kesho wanakuja kukuua. Basi wewe mzazi huna chochote. Ni lazima uzae wawili kwa sababu wewe unajitozesha vizuri vizuri.
Au ile mila wewe ya kwamba kuzaa watoto wengi ndo mali unakatana nayo?
Mimi ile nakatana nayo, ile ni biashara mbovu sana, sio biashara vizuri. Mimi kama mimi nakatana na vile vitu.
Sawa, na labda tuongelee hichi labda Dingo. Hii hali ya watu ambao wako Marekani kutuendesha si ambao wako huku, una lipi la kuwaambia labda?
Mimi nitaweza sema wale ambao wako Marekani waweze kuwa wanatuwezesha vizuri na wao wanatukomaza vizuri, lakini wasio wanatuendesha mila za huku, ila watu wao wanapandisha bei sana, kwa sababu unaona Wabembe wengi sana wanapandisha mali sana. Sasa mila zetu za sisi Wabembe hatuwezi kutakiwa kuwa na vitu ya namna hiyo. Watu wa Marekani ndio wengine ambao wanapandisha bei sana. Na ndio maana watoto wa kike sasa hivi wanaolewa milioni 5, milioni 6, sijui zote mali za nini, lakini mila sisi Wabembe haiwezi kuwa hivi.
Labda wewe mke wako sasa ulimuoa hela ngapi labda au shilingi ngapi?
Bo, mimi nilioa mke wangu kama milioni 1 hivi na 500,000 hapo hivi nimeenea tu.
Na labda upande wa familia walisemaje kuhusiana na hili?
Familia yetu iliona ni vizuri kwa sababu kuna familia zingine zinajitegemeza sana. Kuna familia zingine hazitegemezi vizuri. Mimi niliona tu vile vile ambao nani familia yangu gisi ilivyoniambia na hatuna kipato sana, nikaona niweze kuoa hivyo hivyo.
Dingo, labda watu wanaweza kutaka kufahamu tangia kuzaliwa ndo mke wako wa kwanza huyu ama vipi?
Tangia kuzaliwa kwangu ndio mke wangu wa kwanza mimi kuoa sasa.
Na labda ilikuwaje mpaka ukaishi miaka yote hii bila mke labda?
Unajua kuoa mwanamke sio kama vile kupurukuka, ni kujipanga vizuri. Yaani mimi nilikuwa nikiendelea kwanza kujipanga vizuri. Sio kama vile kupurukuka tu.
Labda watu wanasema Dingo, labda wakati umeoa hivi, kuna kipi labda ambacho unategemea kwenye maisha yako? Labda kazi gani ambayo inakufanya ili muendeleze maisha yenu?
Mimi kazi yangu nilikuwa mwalimu, nilikuwa profe. Sasa ile kazi yangu ya profe ndio nikaamua na mimi sasa nifanye nini? Niweze kuchumbia mchumba, niweze kuoa. Nilikuwa profe. Sasa hivi gisi unavyoniona hapa mimi niko profe kabisa, ambao kabisa naenea igale kwa igale.
Labda watu wanaweza kujiuliza profe, ulisomea wapi na una diploma gani labda, na ulipata mwaka gani diploma yako?
Mimi niliweza kusoma pale kwetu Kongo DRC, tarafa la Fizi, eneo ambayo inaitwa Simbi. Huko Simbi ndio kwa mimi nilisomea. Sikupata diploma, niishia tu D4. Unajua masomo ya pale zamani D4 ni somo kubwa sana. Hilo ndio darasa ambalo mimi niliishia.
Na ukasema leo ulipata ualimu aje sasa labda?
Walimu wangu niliupata tu kupitia interview hapa kambini. Basi kwa kuona ni kuhangaika, nikaona na mimi nipate kuwa na kazi pale kwa masomo ya kuangalia tu wale wanafunzi wa kufika nyuma. Sikupata ile bahati ya kusomesha, lakini nilipata tu ile ya kuangalia wanafunzi wale ambao wanafika nyuma kama wale wachafu wachafu.
Ambao wanafika nyuma ambao
Basi hii ndio ilikuwa kazi yangu. Sikubahatika kusomesha. Hapo siwezi danganya uongo.
Na labda sasa wakati unafanya interview kulikuwa swali gani ambalo uliulizwa labda uliona kwamba ili swali ni rahisi sana kwa masomo yako uliyosoma huko Kongo?
Bo, niliweza kuulizwa ikaonekana mimi sijaeleza vizuri milango kwa nani diplome. Basi nikawaambia mimi niishia tu darasa la 4. Basi wakaniambia wewe masomo yako ni madogo, lakini wakati wa kule kwetu Kongo ikingali Zaire ilikuwa ni vumu kubwa sana. Ilikuwa masomo kubwa sana ile wakati. Walinionea tu.
Labda tuzungumzie labda ili Dingo, ili la madada zetu kubeba mimba sana, labda unaona shida ni nini? Labda ni pesa za Wamarekani ama ni mila tu zinapotoka?
Bo, mimi ndio nasema ni mila tu kupotoka. Hawa dada zetu wanafanya biashara ambayo vieleweki. Kwa sababu kabisa tukisema sema watu wako Marekani ndio wanafanya watoto wetu wa kike wao watu wa hivi hivi. Mimi siwezi sema ni watu wa Marekani. Ni watoto tu ni wao ambao waeleweki. Watoto tu wa kike tu ambao waeleweki vizuri. Tu
Na labda wale ambao wanatuma bia mbese kama vile tunavyozoea hapa, una lipi la kuwashauri?
mbesi ile kujirusha ya kujirusha. Ile sio akili mzuri. Hii ni akili mbaya sana. Kwani mambo ya aibu sana kwenye kwa umati wa jamii ya kambi mzima. Mimi nitaweza wapa tu mashauri watoto wetu wa kike wajiheshimu. Wakijiheshimu wataolewa sana na watapata wachumba wazuri. Hata wavulana wa kiume kuweka sijui suruali humu chini ya nani ya matako ni vibaya sana. Hii inaonyesha aibu sana kwenye umati wa watu.
Neno moja tu kwa watu ambao wanafuatilia kazi yako. Tunajua wewe ni comedian wa hapa nyumbani, labda wale ambao wanafuatilia kazi yako una lipi la kuwaambia?
Bo, wale ambao wanaofuatilia kazi yangu nitaweza wapa tu pongera, ni vizuri. Mambo ya namna hii iwe inaendelea vizuri sana. Tuache chuki, maana tukiacha chuki basi tutakwenda kusamea. Mtu anaoachana na chuki ni mtu akwenda kusamea mara moja. Tusifuatafatane machuki, Kufuatana mimi yule sitamsamea, basi na wewe siku moja vitakukuta. Ya ndio mashauri yangu ambayo mimi nitaweza pana kwa siku ya leo hivi tarehe 3 mwezi wa 5. Tuachane ile yote mambo.
Nzuri sana. Labda uambie tu mashabiki wasisahau kusubscribe Moz Public TV.
Mimi nitaweza sema kundi hilo ambalo tuko nalo hapa, na wapa hongera sana. Na tuendelee hii, tuachane na tabia potofu, tuachane na zile hali za kuonyeshana aibu.
Nzuri sana. Niseme tu asante kwa kuchagua Moz Public TV, nikutakia siku njema.
Asante sana, mimi nimekwenda kushukuru kwa sababu tumehojiana vizuri na tumejibiana vizuri. Kwa jina mimi naitwa Dingo, jina lile ambalo linazoeleka kambi mzima, lakini watu wasionijua wa baba yangu na mama yangu, mimi niko mtoto wa Lora, niko kijana wa Bashama Kulu, niko mwipo wa Balala. Tunaweza sema tu nimeshukuru kwa jina langu kabisa la kuzaliwa, naitwa Paulo Laurent. Hiyo ndio majina yangu ambao wazazi wangu walikwenda kunipa.
Okay, asante.